Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize, tuko na Jeshi. Harmonize bana, inaonekana kabisa bado anamfikiria Kajala Masanja. Huenda ndo mwanamke pekee Harmonize katika maisha yake ambaye alikuwa anampenda sana. Kwa sababu ukiangalia matukio ambayo anakuwa anafanya Konde Boy kwenda kwa Kajala Masanja, anaweza kujikaza kwa miezi kadhaa, wiki kadhaa, akaonekana yuko fresh kabisa, wala amfikiri Kajala Masanja, lakini haitochukua time, utaona tena amerudi kwanza kumwongelea Kajala Masanja. Unajua zile kunaonekana kabisa Harmonize, yule mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana mpaka kesho bado anampenda. Unajua inatokea kwenye maisha wanasema kwamba unaweza kuwa unazunguka kote, unafanya nini kila kitu, lakini kuna mwanamke mmoja tu ambaye anakuja kuchukua maisha yako yote. Yaani muda wote utakuwa unamwaza, utakuwa unamkumbuka na utampenda sana kuliko wanawake wengine wote ambao ushawahi kuwepo nao. Sasa inaonekana kabisa kwa Harmonize, inaonekana kabisa kwa Konde Boy, mwanadada Kajala Masanja bado anazunguka kichwani mwake kila kukicha. Kila leo inaonekana mwamba anateseka kwa penzi la Kajala Masanja. Hii imekuja ni baada ya Harmonize alipokuwa kwenye show yake, akaanza kuimba wimbo, alimpandisha by the way Belle9 jukwani, halafu akaanza kumuimba Kajala Masanja kupitia wimbo wa Belle9 ule, sio kwamba nimekukataa ila nafsi yangu ina sita, kwa sasa wazazi wangu watanishangaa nyumbani ushatoroka, vitu kama hivyo. Na yeye Harmonize akaja akasema kwamba akawa ameimba kusema kwamba Kajala sio kama anakukataa ila nafsi yangu ina sita, nyumbani wewe umeshatoroka, vitu kama hivyo. Kwa maana yake inaonekana bado anamfikiria Kajala Masanja sana sana, na watu wengi hapa wameweza kusema kwamba Konde Boy kwa Kajala Masanja hana ujanja, hawezi akachomoa kabisa, kwa sababu inaonekana still anampenda sana na anahitaji kuwa naye. Ndio maana akawa anamtumia Kajala Masanja kama kiki ya vitu vyake, push muziki wake, mambo yaweze kwenda. Singwageni ni wimbo ambao umetoka baada ya kuachana na Kajala, na imekuwa ni ngoma ambayo imeenda viral sana kwa sababu tu mwamba analalamika labda mapenzi sio kwa ajili yangu, vitu kama hivyo, lakini Konde Boy kwa Kajala hana ujanja kabisa. Tumsikilize kwanza hapo Harmonize akiwa jukwani, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizi video kuwa imesambaa sana kwenye mtandao wa kijamii ikionyesha Konde Boy analialia na mapenzi bado anamtesa ya Kajala Masanja.
Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita. Wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshachoka. Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita. Wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka. Ulinimwaga kama mchele, sisikia nidonoe, tukaifunga mpaka kitanzi.
Kama toka kumsikia huyu akaja akasema kwamba Harmonize ameamua kumwimbia Kajala kupitia wimbo wa Belle9 akiwa stejini, bado anamkumbuka huyu mzee baba. Wasema Harmonize huwa anaelewa sana maana yake nini, nini maana ya legend. Wasema kwamba ndo amsujudie. Wasema shua anafurahisha sana mwamba. Wasema kwamba hapana, just ni kama heshima ya kimziki tu. Wasema tabia ya kumsujudia watu anaipenda kweli kweli. Okay, ni baada ya kumappreciate mwamba Belle9 kwamba mshikaji ni hatari, ni fundi wa muziki kitambo sana. Wasema nyie bado anampenda Kajala na bado ataumia sana. Inaonekana bado anamfikiria sana Kajala na ataendelea kuumia mpaka basi. Wasema namuona mbali katika tasnia ya uchekeshaji, maana alipofikia sasa hivi anachekesha tu mwamba, hana chochote anachokifanya cha maana. Wasema Konde akitaka kurudiana na huyo bibi, hapo ndo naacha kuwa shabiki yake rasmi, kwa sababu mimi nampenda tu alipofanya maamuzi ya kumwacha mwanamke. Akirudiana naye basi na mimi naacha kumshabikia Harmonize totally. Wasema respect Simba please, huyu Diamond kamsaidia. Wasema hawezi kurudi kwa Kajala. Wasema kwamba hataweza na haitatokea arudi kwa Kajala huyu mwamba. Wasema kwamba na yeye pia ana gain exposure ya kuongelewa, na that's why he is aiming he's young and talented musician, so kwake inabamba sana. Sijui anaongelea nini hawa.
Wasa kwamba naanza kuamini watu wafupi ni wapumbafu, ila si wote, ila asilimia kubwa ni wajinga tu. Yaani huyu hapa mwamba hajielewi kabisa. Inaonekana bado anamhitaji Kajala, ndio maana mpaka anafikia hatua kujimbisha manyimbo kama hayo. Ukweli ni kwamba bado anampenda Kajala Masanja. Wasi kwamba kesho Konde anapiga remix, muda si mrefu tutaisikia remix ya Belle 9 pamoja na Konde Boy. Wasema Harmonize anapenda sana kiki sana. Wasi kwamba Sishikiki vipi tena imeishia wapi? Tulisemekana kwamba yupo na mwanamke anaitwa Sishikiki, leo hii tena anamwimba Kajala Masanja. Kweli wanaume ni shida. Wasi kwamba we nine respect bro. Wasi kwamba show ya Chunya hiyo, mwamba alimuimba Kajala. Nasema Kajala alitoroka na Renji, lazima amkumbuke siku zote, atamkumbuka maisha yake yote. Huyo ndo mwanamke ambaye amejua kumnyosha, amemjua kumtoa tongotongo. Mjinga mkubwa wewe. Wasi kwamba sasa hivi anaposti kwenye billboard ya minara ya Dubai. Haki ya Mungu, mwamba yuko vizuri. Wanasema amesha trend tayari. Kajala bila Kajala, Harmonize anafifia. Bila Kajala Konde Boy hayupo tena kwenye mziki, inabidi ajipitishe kwa Kajala Masanja ili aweze kutrend. Wasema Chunya ilikuwa ni wiki iliyopita hiyo ngoma. Wasema kwamba show ilikuwa ni ya Chunya. Wasema kwamba kumtaja mtu ambaye alishawahi kuwa mpenzi wako ni dhahiri kwamba bado unamhitaji, unamfikiria. Mwamba inaonekana bado haja move na bado anamuwaza Kajala Masanja. Pole sana. Wasema haya sasa, mashabiki wenzangu wa Team Konde Gang for Life, njoni hapa tusepe faster, msisahau kunifollow. Lakini wasema kwamba Kajala katajwa wapi na, kwa mfano wasema kwamba Kajala, hebu punguza maumivu ya huyu kaka, inaonekana bado anakufikiria sana, bado anakupenda sana. Mwonee huruma aweze kurejea tena kwenye nyumba yako, unless otherwise mwamba atakufa na pressure. Wasema yani huyu anakera sasa kumshika kila mtu miguu kaona ni fashion au alafu mbona Kajala hamtoki mdomoni, ina maana haja move on, bado anampenda Kajala, alafu mwenzie hana time kabisa, ifikie wakati naye atulize, apunguze shobo. Wanasema kama unamjua mtaje. Wanasema kwamba du, kweli Kajala ndo mwanamke wa huyu mshikaji, inaonekana bado anampenda sana. Upwilu umekaba koo, pumbafu zake umbwa mimi. Wanasema Kajala amelala huyo. Wanasema kwamba Watanzania huwa wanapenda mambo hayo. Wanasema kwamba naanza kuamini watu wafupi ni wapuuzi for real, kwa sababu mambo yao hayaeleweki. Wanasema pesa nyingi kala huyo bibi na ana gari juu yenye thamani ya pesa nyingi sana, kaondoka nayo. So acha bosi wangu amwimbe tu. Kikweli inauma sana. Mwamba akifikiria alivyomsaidia huyu mwanamke, alafu leo hii kamfanyia unyama kama huu, lazima aumie, lazima ajisikie vibaya. Anyway, acha tuone mambo yanakwendaje, mambo yamekuivaje. Konde Boy, endelea kufanya kile kitu ambacho unakifanya na unachokiamini. Usisikilize maneno ya watu. I really appreciate you my man. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update yote ambayo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.